Nyamouch Hoth, mkimbizi kutoka Sudan Kusini, ni msanii katika fani ya uchoraji. Amekuwa akitumia talanta yake hiyo ili kupunguza msongo wa mawazo kutokana na mambo yaliyomsibu hadi alipofika katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab baada ya kutoroka vita. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
You look nice. You don't have to wear jeans always at ragged, I don't know.
Nyamouch Hoth, mkimbizi kutoka taifa la Sudan Kusini, ni msanii wa kuchora na amekuwa akitumia talanta ya uchoraji ili kupunguza msongo wa mawazo kuhusu yaliyowasibu hadi walipofika katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab baada ya kutoroka vita.
Vile nilianza ilikuwa njia ya kutoa stress. Nikijisikia niko na mashida zikuwa nyingi, nilikuwa nachukua paper nachora. Nikianza kuchora sifikiri juu ya hizo shida zingine, so ilikuwa njia ya kunitoa katika stress zenye nilikuwa. Alafu nikafika hapo wakati nikaanza kuimprove. So na watu wananiambia, "Ah, hii unaweza uza," wakanipea ideas.
Alianza kuchora alipokuwa mdogo na japo sasa ni mwanafunzi wa kidato cha nne, Nyamouch anasema nafasi ya watoto wakimbizi kupata elimu kambini ni finyu sana kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi na walimu wachache, ndiposa yeye hutumia muda wake kunoa makali ya talanta yake, huenda ikamfaidi siku za usoni.
Shuleni wanafunzi wako wengi kuliko walimu, so unaona sometime walimu hawakuji class juu amefunza form 1, form 2, form 3, by the time inawafikia amechoka, so hakujangi class. Na hata vile watu wako wengi hawana wakati ya kusaidia kila mwanafunzi, so wanasaidia wenye wako mbele. So unaona wanasaidia number 1 2 somewhere, alafu wao wenye wako nyuma wanajisort.
Hata hivyo, kila kazi haikosi changamoto. Kupata hela za kununua vifaa ni mtihani uliokosa jibu na hakuna wanunuzi wa kununua sanaa zake. Aliwahi kuwashawishi wakimbizi kununua lakini haikuwezekana.
Najua kila mtu here, most of the people wanaishi hapa ni refugees. So hakuna vile mtu atanunua painting kudecorate nyumba na hana chakula ya kunini watoto yake. So as much as I have the talent and I might have the materials, market ni shida tena.
Mamake Nyamouch wakati mwingine hulazimika kutengeneza ushanga na kuuza ili fedha hizo mwanawe azitumie kununua vifaa zaidi. Kulingana naye, ni heri mwanawe awe shuleni na kama sio shuleni awe nyumbani akikuza talanta. Anasema maisha kambini kwa watoto wa kike huwa ngumu sana, hasa waliobaleghe.
Iko shida mingi, hakuna kundi, nataka enda forest kidogo, shida iko kwa kijana ni rape kila siku.
Familia ya Nyamouch iliwasili kambi ya Dadaab mwaka 2008 na waliamini kuwa wataishi katika kambi ya wakimbizi kwa muda mfupi, lakini miaka 12 baadaye bado wako kambini, japo wenye matumaini ipo siku watarejea nyumbani. Hubbah Abdi, VOA, Dadaab.